Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuja kukuambia kwamba hawapendi kuyafanya wanayoyafanya, lakini hawana budi kuyafanya kwa sababu hawana namna. Hawapendi kujiuza, hawapendi umalaya, hawapendi kujidhalilisha, hawapendi kumdhalilisha rais wa nchi kama ni alivyo mwanamke, kama wao walivyo wanawake. Hawapendi kufanya hivyo, lakini hawana budi. Imewabidi wafanye hivyo kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kwa sababu ya ugumu wa maisha kwenye nchi yenye rasilimali nyingi, kwenye nchi yenye mlango bahari, kwenye nchi ambayo ina vyanzo vingi vya mapato vya ndani ya nchi, na katika nchi ambayo ina madini mengi sana, ambayo katika hayo ingefaa sana watu hao wangeweza kupata mitaji, wangeweza kupata namna nyepesi sana za kuendesha maisha yao, lakini imeshindikana. Kwa sababu ya nini? Kuna watu wachache wameamua kuvitumia hivyo yani hizo resources kuzipeleka mahali ambako sio sahihi. Wanazitumia katika mazingira ya kunenepesha matumbo yao na nafsi zao wenyewe, ili hali mali hizi zilifaa sana, zingewanufaisha watu kama hawa ili wasimdhalilishe Rais Samia. Nchi imepata rais mwanamke kwa mara ya kwanza. Sasa mimi kwa akili zangu na fahamu zangu najua mwanamke kutenda kitendo, kufanya vitendo vinavyomdhalilisha yeye ni ishara kwamba anadhalilisha na mwanamke ambaye yuko juu, ambaye ni rais. Sasa wanawake wanavyojiuza, wanaume tunakuwa tunaona sasa wenye akili, lakini wengine wanaona sawa tu kwa sababu wako vigogo, wengine wako wana nyadhifa fulani kwenye mamlaka, wana nyadhifa fulani, lakini hao ndio wanaitwa masponsa wa hao mabinti, masponsa. Yani anaweza kuacha tu mke wake akaenda akamzoa tu huyo kahaba barabarani, amejiuza wako maeneo mengi huko Dar es Salaam, wako kila kona wanajiuza tu. Ikifika nyakati za usiku vibinti vidogo vinajiuza. Ukienda Mbeya mahali watu wa mashati utakuta vibinti vidogo vinajiuza, viko vingi sana, lakini hawana budi. Kwa nini? Maisha yako magumu. Lakini hao vigogo ndio wanawasponsor. Akitoka nyumbani kwake anaweza kuacha tu mke wake anaenda anakazoa hako kwa sababu ni kadogodogo, anaenda nazini nako, anakacha kanarudi, kanaendelea kufanya biashara ya kuuza mwili wake. Imagine angekuwa ni mwanao wa kike anaishi maisha hayo, na wewe ni kiongozi katika serikali, unasimamia miradi, unasimamia rasilimali, unasimamia matumizi mazuri ya rasilimali za taifa, lakini mwanao anaishi maisha ya kikahaba. Wewe ungeridhika? Ungemuuliza, mwanangu shida nini? Angekwambia, baba nifanyaje, sina namna kuendesha maisha. Hivi sielewi mnawazeje? Angekuwa ni dada yako, angekuwa ni mamako, angekuwa ni mwanao, ungejisikiaje? Wewe au ungejisikia? Wewe unapokea mshahara, mwisho wa mwezi unapokea mshahara vizuri kabisa, unakula unachokitaka. Lakini mtoto huyu, msichana huyu, binti huyu mwenye jinsia sawasawa na rais anajiuza. Mimi namtetea rais asidhalilishwe. Rais asidhalilishwe na hao wasichana wanaojiuza, asidhalilishwe na hao wanaoichezea miili yao, yani miili yao, yani wameifanya kuwa ndio kitega uchumi. Yani kitoto kidogo kinaenda kulala na libaba likubwa kama baba yake mzazi. Haoni tatizo lolote, lakini yani huyu amejikatia tamaa, amekata tamaa kwamba yani Waswahili wanasema kife kife, yani kwamba liwalo na liwe, yani hapa yani pote pote, yani wamekata tamaa, yani kwamba hapa litaonikuta na linikute tu, sina, yani haoni maana ya kuishi duniani. Kwa hiyo kuliko kujua na kujiona, unaona bora udhalilishe mwili wake ajiuze. Aish. Ole wako wewe. Biblia inasema katika Luka 17 mstari wa kwanza. Kwanzia mstari wa kwanza anasema, akawaambia wanafunzi wake, vikwazo havina budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye vinakuja kwa sababu yake. Makwazo, namna za taabu na dhiki mbalimbali, vitu vinavyosababisha maisha yasiende sawa, uchumi kuwa mgumu, watu kutokuwa na kazi ambazo zinaweza zika, yani Yani kama na kazi iwe nyepesi, yani kama wengine hawana kazi, kama wanajiuza hawajui wafanye nini, hawana mitaji, yani hawaelewi, yani ameshajiwenga, yani akili hamna, yani hata akipata 50,000 kwa sababu ya kujiuza hawezi kufikiri kwenda kuitumia kama mtaji. Akikumbuka nishazini na lile libaba, si biashara ya nini, ni bora nipotelee huko huko. Vikwazo vinavyowapelekea wafanye hayo havina budi kuja, lakini anasema ingemfaa zaidi mtu huyo, anasema ole, vikwazo havina budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye vinakuja kwa sababu yake. Ole wake mtu yule ambaye vikwazo hivyo vinakuja kwa sababu yake. Wewe unaleta vikwazo, unafahamu kuna rasilimali za kutosha, kuna mali za kutosha, kuna fedha za kutosha, ingefaa zirahisisha yani maendeleo ya Watanzania, maendeleo ya watu hawa wanaoamini kwamba Mungu yupo, hatuna shida, kwamba Kristo yuko, hatuna shida, kwamba mtume sijui yuko, hatuna shida, kwamba tunapaswa kuabudu, hatuna shida, tunapaswa kufanya mema, hatuna shida, lakini tunashindwa kwa sababu hali ya maisha ni ngumu. Hao ni watu wanaoamini kwamba mema yako na tunapaswa kuyafanya. Mema yapo na tunapaswa kuyafanya, lakini kuna kikwazo kinachozuia tusifanye mema hayo. Sasa ole wako wewe unayesababisha vikwazo hivyo kwa hawa watu. Mwisho wa siku wanaamua kwenda kuiuza miili yao, wanaenda kujidhalilisha kama wasichana. Mimi siko radhi, yani mdhalilishe mamangu kwanza, mamangu mzazi, yani siko radhi mdhalilishe mamangu, yani mtu yote ambaye ni mama yangu, ni ndugu yangu nampenda, hapana, mimi siko radhi adhalilishwe. Lakini hawa mabinti wanakuwa wanamdhalilisha kwa nini? Vikwazo. Kuna vikwazo ambavyo wamewekewa mbele na vyenyewe havina budi kuja. Sasa ole wako wewe unavisababisha. Anasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Wewe afadhali ungefungwa jiwe shingoni hapa afu katoswe baharini, kwamba usio na uwezo wa kuogelea, ukizama ukafia kule kule. Ingefaa hivyo kuliko kuleta vikwazo vya ugumu wa maisha katika nchi yenye rasilimali nyingi, nchi yenye mlango bahari, nchi yenye madini ya kutosha, vivutio vya wanyama vya kutosha. Yaani kiufupi tuna hela. Nchi yetu ina hela, kiufupi ina hela. Dada zetu wasingekuwa wanajiuza. Fikirini namna ya kuziallocate vizuri resources za taifa. Muangalie kukwamua maisha hawa. Kukwamua maisha hawa, wasiuze, wasimdhalilishe rais, wasimdhalilishe mamako mzazi. Hawa mabinti wasimdhalilishe. Kwenda kuzini na libaba li mtu mzima kama babake mzazi ni laana hiyo, ni mikosi hiyo, taifa linachafuka. Ole wako wewe unayesababisha vikwazo. Hawapendi lakini hawana budi kufanya kwa sababu ya ugumu wa maisha unayesababishwa na mmoja ambaye ameamua kuzitumia rasilimali hizi vibaya. Kama upo kwenye kitengo chochote kinachohusika na masuala ya mapato katika serikali, kinahusika na masuala ya fedha katika serikali, epuka kwanza, epuka kabisa kuchukua hela za umma za Watanzania kuzitumia unavyotaka wewe, sio kwa Watanzania. Epuka kabisa kuzitumia rasilimali za taifa hili kwa manufaa yako binafsi, sio kwa manufaa ya Tanzania. Epuka kabisa kujinufaisha wewe kwa rasilimali hizi na sio kuwanufaisha Watanzania wenye mali hizo. Mtu huyo anayefanya hayo ndio anayemzungumza hapa, anayesababisha makwazo. Kwa wewe ambaye unazipeleka resources mahali panapotakiwa, big up. Na kuomba waangalie na hawa wanawake wanaouza miili yao ili wapate kula. Jaribu kufikiria namna gani ya kuweza kuwasaidia, namna gani ya kurahisisha maisha kwa Watanzania ili mambo haya yasiweko. Watu kujinyonga, watu wanakojinyonga ni kwa sababu ya ugumu maisha, ya ugumu wa maisha. Sasa wewe unazitumia rasilimali za taifa kwa manufaa binafsi na kuonya, ole wako. Yaani wewe afadhali ufungwe jiwe shingoni na ukatupwe ukatoswe baharini kuliko kuzitumia mali kwa manufaa yako binafsi.